Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Iwe pia
Ndugu zangu katika Bwana, tumsifu Yesu Kristo.
milele na milele.
Tusikilize nia ya misa kwa siku hii ya leo. Shanzu Orphans Home wanapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka mbalimbali anaendelea kuwajalia katika nyumba. Vile vile wanapenda kusali kwa Sister Elizabeth wakati anapoadhimisha siku ya kuzaliwa kwake. Mungu aendelee kumbariki kwa afya njema. Vile vile kusali kwa uponyaji wa Mzee Karira. Mungu ampe uponyaji kwa huruma na neema yake. Ndugu zangu, kama tukiangalia somo la leo la Injili, bado Yesu anaendelea na hotuba ya mlima. Anasisitiza mambo matatu leo ambayo ni misingi ya imani ya Wayahudi: kusali, kufunga, kutoa sadaka. Lakini yote tunapaswa kuyafanya kwa utukufu wa Mungu, yani bila kutafuta sifa za binafsi. Si kama nilivyoambiwa na mwamini wakati ya kutembea kuonyesha kwamba kiasi gani nabeba na kudondosha mbele ya wengine, lakini ya kusema kwamba Mungu ambaye anatuona sirini, ikiwa kumsaidia mtu yeyote, ikiwa kutoa sadaka, ikiwa kusali, Mungu na mimi, Mungu anajua nia yangu, Mungu atanibariki. Kwa nia hiyo, nikienda kwa siri mambo yote hayo, bila shaka Mungu ambaye ananiona sirini atanibariki. Kumbe ndugu zangu, katika kipindi hicho cha janga, tuangalie jinsi gani tunaweza kuwakumbuka watu wenye shida mbalimbali katika sala zetu, jinsi gani sisi tunaweza kuwasaidia wenzetu ambao ni maskini zaidi, wana mahitaji zaidi kuliko sisi, kwa sababu ya umaskini na kupoteza kazi kwa sababu ya COVID na kadhalika, ili kadri ya Mungu alivyotubariki tukiwasaidia sisi nasi tunaendelea kuzidishiwa neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Pamoja na moyo wa shukrani, kabla ya kumkaribisha Kristo mioyoni mwetu, kwanza tujute dhambi zetu. Wewe uliyetuma kuwaponya wanaojuta dhambi zao, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Wewe unayeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Mungu Mwenyezi atuhurumie na tusamehe dhambi zetu, tufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. E Mungu uliye nguvu yao wanaokutumaini, uwe radhi kusikiliza dua zetu, na kwa kuwa pasipo wewe hatuwezi kitu sisi wanadamu dhaifu, utujalie daima msaada wa neema yako, tupate kukupendeza kwa moyo na matendo katika kutimiza amri zako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Nabii Eliya anaondoka machoni pa mtumishi wake Elisha kwa gari la moto. Somo katika kitabu cha pili cha Wafalme. Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. Basi watu 50 na wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani. Eliya akalitwaa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huko na huko, na hao wawili wakavuka pakavu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee, kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, nakuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata. La hukuniona hulipati. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili. Naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona, akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake! Asimwone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe, akayararua vipande viwili. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudia, akisimama katika ukingo ya Yordani. Akalitoa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Hilo ndilo neno la Mungu. Iweni hodari, mpige moyo konde, nyinyi nyote mnaomngoja Bwana.
Iweni hodari, mpige moyo konde, ninyi nyote mnaomngoja Bwana.
Jinsi zilivyo nyingi fadhili zako ulizowawekea wakuwashao, ulizowatendea wakukimbiliao mbele ya wanadamu. Iweni hodari, mpige moyo konde, nyinyi nyote mnaomngoja Bwana.
Iweni hodari, mpige moyo konde, ninyi nyote mnaomngoja Bwana.
Utawasitiri na fitina za watu katika stara ya kuwapo kwako. Iweni hodari, mpige moyo konde, nyinyi nyote mnaomngoja Bwana. Mpendeni Bwana, nyinyi nyote mlio watauwa wake. Bwana huwahifadhi waaminifu, humlipa atendaye kiburi malipo tele. Iweni hodari, mpige moyo konde, nyinyi nyote mnaomngoja Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Neno la Bwana hudumu hata milele, na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako Ee Bwana.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo, hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amin nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena msalipo, msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, naye sirini atakujazi. Tena mfungapo, msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana kujiungua nyuso zao, ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Neno la Bwana.
Sifa kwako Ee Kristo.
Ee Mungu, umetujalia mazao haya ya nchi yawe chakula cha kulisha mwili yetu na sakramenti ya kutufanya wapya rohoni. Tunakuomba utujalie tusifunikwe, tusindikizwe fadhili hiyo kwa ajili ya miili na roho zetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndani yake ulipenda kukamilisha vitu vyote, ukatujalia sisi sote kushiriki utajiri wake. Ingawa yeye alikuwa Mungu, alijishusha mwenyewe, akaleta amani duniani kwa damu yake msalabani. Kwa sababu hiyo ametukuzwa zaidi ya vitu vyote, akawapatia wokovu wa milele wote wanaomsadiki na kumfuata. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya malaika na watakatifu wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako, tukisema bila mwisho:
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako.
Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni, barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana.
Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana.
Hosana juu mbinguni.
Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate, akushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani.
Ee Bwana, kila tunapokula mkate huu na kunywa kikombe hiki, tunatangaza kifo chako mpaka utakapokuja.
Tunatangaza kifo chako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo Ee Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Martini na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mchumba wake, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amina.
Na sasa Kwa imani na upendo tusali ile sala Yesu mwenyewe aliyotufundisha. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungoje kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, ulijalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe.
Tutakiane amani ya Kristo. Mwana-kondoo wa Mungu,
Uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana-kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana-kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, tujalie amani.
Tazameni mwana-kondoo wa Mungu, tazameni anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioitwa kwenye karamu hii ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili kuingia kwako, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona.
Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Tuombe. E Bwana, komunio hii takatifu tuliyopokea inaonyesha umoja wa waamini ndani yako. Tunaomba ilete vile vile umoja katika kanisa lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Twende na amani ya Kristo.
Tumshukuru Mungu.